Makelele, wanatukana serikali, na ninyi mpo mlioshinda hiyo tenda. Mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani, livunje mavioo kila kitu, alafu nyinyi ndio muagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania?
Hapana mheshimiwa.
Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hii huduma, mnafaa nyinyi UDART? Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha.
Samahani.
Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena hii mwendokasi. Watu wanaingilia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika, na mpaka kuna wakati alipropose labda tuingize hata mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani. Video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani. Video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa na kadi zao zina pesa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio adhima Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Hapana mheshimiwa, ndio maana maandalizi yanafanyika, ndio maana maandalizi yanafanyika makubwa kwa ajili ya kuongeza mabasi.
Sikufuja mali za Watanzania hapo. Yanafanyika makubwa kwa sababu ya failure. Maana ni kwamba tunabuni how kwenda mbele kwa sababu mmefeli. Sasa tukienda kwa mfumo huo, nchi haiwezi kuwavumilia. Ndio maana mimi nimeamua kuja hapa mapema. Inatia hasira na lazima pia muwajibishwe kwa sababu mnafeli katika kuendesha huduma. Tangu mwanzo miaka 9 hamjabadilisha magari. Hata mtu binafsi tu gari la miaka 9 limeshachakaa. Lakini hili ni basi la abiria linakwenda linarudi. Miaka 9 hamjawahi kubadilisha gari. Hata miaka 9 hiyo hiyo. Hiyo nguo itakuwa na uhalali wa kuvaliwa kweli? Zitakuwa na viraka vitupu. Sasa hawa ni Watanzania wanaopanda magari, wanaopaswa baadaye kuja kumpigia Rais Samia kura za kumchagua tena. Halafu leo ninyi mnasabotage juhudi hizo za kisiasa, juhudi za kiuongozi, juhudi katika kutoa service Tanzania.
Samahani.
Hii haiwezekani.
Samahani kwa
Kama mtakuwekwa tena katika wale ambao tumewachagua, kama mtawepo tena kwenye hizi barabara, propose msipatikane kwenye hizi barabara kubwa, kwa sababu mmeaminika miaka 9 na hamjafanya chochote. Watu wanalalamika kila mahali. Sio labda mkuu wa wilaya una hoja fulani kadri ambavyo ulikuwa ukilalamika. Mike hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kipekee kabisa ni kushukuru wewe binafsi baada ya kuwa umesikia kilio cha wanaubungo na maeneo mengine kuhusiana na adha ya usafiri ambayo wanaipata katika kipindi hiki. Na wewe mwenyewe umefika hapa asubuhi hii mapema kabisa, umeshuhudia idadi kubwa ya wananchi ambao bado wako kituoni wakisubiria usafiri kwenda kwenye maeneo ya kazini. Na hapa umeeleza vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba adha hii ina athari ya moja kwa moja kwenye uchumi wetu kwa sababu wananchi wanachelewa kufika katika maeneo ya kazi. Na sisi hapa katika ngazi ya wilaya tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana. Cha kwanza, magari mengi sana yameharibika, lakini sio tu yameharibika, mengine yanaharibika barabarani na kusababisha foleni, kwa sababu linatoka linakufa barabarani, linakaa muda mrefu halijafanyiwa matengenezo, linasababisha foleni kwa sababu watu hawawezi kupita. Lakini pia changamoto ambayo tulionayo na wananchi ambacho wangetaka kukijua au kukisikia ni kwamba basi ni hatua zipi za muda mfupi ambazo zinachukuliwa sasa kutatua changamoto hizi, kwa sababu hapa kama anavyoeleza operations manager ni kwamba wako kwenye mchakato wa kununua mabasi mengine. Yatakuja lini? Yatatatuaje tatizo lililopo kwa sasa hivi? Kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni shuhuda kwamba wananchi sasa hivi wako vituoni tayari. Hata ukimwambia mwananchi huyu kwamba subiri mpaka mwezi wa 11 wa 12, bado anakuwa haelewi, kwa sababu anatakiwa aende kazini leo. Wewe hapa ulipo mkuu wa mkoa unamsubiri umuone mtu kazini. Kwa changamoto iliyoko nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni lini au ni namna gani ambayo UDART sasa wanajipanga kutatua kwa muda mfupi changamoto hii hapa, kwa sababu mojawapo ya jukumu lao walilopewa na serikali sio kulalamika na kutoa ahadi peke yake, ni kutatua tatizo lililopo. Kwa mimi nakushukuru sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kufika asubuhi mapema kabisa kujionea hali hii na kutaka sasa kupata majibu ya nini ambacho UDART wanajipanga kwa muda mfupi na kwa muda mrefu kutatua changamoto hii. Nakushukuru sana.
Mna mabasi mangapi mpaka sasa?
Yanayo operate na yanayofanya kazi. Nikiweka mtu hapa tuhesabu mabasi ambayo yanapatikana kwenye hii barabara, tuhesabu kutoka asubuhi mpaka jioni kwa plate number, tujue yako mabasi mangapi kwa sasa.
Kwa sasa mabasi yanayofanya kazi ni 60 na kuendelea.
Sasa mabasi 60 ndio yanaweza kupakia wanafunzi wote hao au watu wote hao, mabasi 60. Mabasi 60, na mara kwanza alikuja karibu 200.
Samahani mkuu wa mkoa, samahani. Nani, kampuni yetu imepitia na changamoto pia ya kiuongozi ambako ndo mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais amechukua jukumu la kubadilisha uongozi ambao kidogo unaleta tija hii ambako tunaelekea kubadilisha magari na kuagiza magari mengine, ambako changamoto hiyo awali ilikuwa ni changamoto ya kiongozi pia, lakini kwa sasa hivi mwaka juzi, mwaka jana ni kama mwaka,
Uongozi umebadilika lini? Mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? Nini taratibu za muda mfupi zinazoweza zikachukuliwa baada ya uongozi mpya?
taratibu za muda mfupi ndo kama nilivyoeleza awali. Kwa mfano mkuu wetu alishaenda mpaka China, ameshaagiza basi la kwanza la mfanano. Kwa hiyo kilichobaki ni kuagiza yale mengine ambayo yatakuja kurescue hii hali. Tayari lile la kwanza limeshafika na linafanya kazi tayari kwenye test hizo changamoto zote.
Sasa hapa tuko kwenye majaribio, testimony hii, yani hatuko kwenye majaribio. Miaka 9 experience kwenye barabara. Unajaribisha nini tena?
Ndio maana tukasema kwamba kulikuwa na changamoto za kiuongozi, lakini sasa nia
You have 9 years of experience. Kama basi unataka kujaribisha, unajaribisha kule kule tu.
ndio maana nikasema kulikuwa na changamoto za kiuongozi, lakini kwa sasa kwa trend tunavyoenda
Kama ni basi la CNG, si linatumia nini hilo basi?
CNG, yes, inatumia gesi.
Sasa gesi unajaribisha wapi? Si ndio unatakiwa unamwaga magari kwa ajili ya kuendelea na kuhudumia watu.
Yaani ndio imekuja kwanza, mengine yanafuata mkoa.
Lini anakuwa amefika?
Siwezi kusema exact ni lini, lakini
Hawa Watanzania wanataka majawabu kwa sababu umeshaagiza mabasi. Lini anafika? Mimi nikiagiza mzigo wangu China najua kwamba mzigo wangu ndani ya siku 21 umeshafika hapa. Nyinyi lini mmeshaagiza? Lipia kule.
siwezi kujua tarehe
Na kama mmeyalipia ameshaingia kwenye meli. Ili mimi nikuhesabie kwamba meli itasafiri kule kwa siku 21 au siku 30 au siku 40 kufika bandari ya Dar es Salaam. Mmeagiza lini na lini anafika? Sasa napaswa kuwa na majawabu.
sitafika sana mchakato wa nani. Sitasemea sana.
Napaswa kuwa na majibu. Kwa sababu haiwezekani mkaagiza kitu hakijulikani kinafika lini. Mkurugenzi wako anapokutuma, anakutuma mtu mwenye majawabu. Kwa sababu hapa yupo yeye mwenyewe kupitia wewe. Mkishindwa kutoa majawabu maana yake mmefeli ofisi nzima kutoa majawabu.
Bado msaidie.
Unataka kumsaidia? Haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Daniel Madilu.
Jitambulishe. Na unaweza kukuta mtu anakuja tu hapa na jibu kumbe nitapeli.
Mimi naitwa Daniel Madilu.
Sogea mbele,
Naitwa Daniel Madilu, ni manager upangaji ratiba na udhibiti. Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni ilishatathmini na ikaona changamoto ya usafiri na uhitaji wa mabasi na imefanya jitihada mbalimbali.
Huko tumeshatoka kwa sababu ni miaka 9 mlionayo, mmeshagundua matatizo.
Ndio. Ndio.
Barabara simeona zinaongezeka.
Ndio.
Hizi barabara zinani atazihudumia?
Sisi ni mojawapo wa watu.
Hilo tu kuongezeka kwa barabara, ninyi UDART ilipaswa mwe mmeshachangamka.
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, magari tayari tumeshaoda na tunayategemea mwezi wa 9 yatakuwa yameingia hapa 100 ya gesi.
Mmeoda magari mangapi? Magari 100, production yake ikoje? Kwa kule kwenye kiwanda yanazalishwaje? Yameshazalishwa, yamepakiwa au bado hayajapakiwa?
Bado haijapakiwa, lakini uzalishaji unaendelea.
Uzalishaji wake unamalizika lini? Wana ratiba kwamba mpaka tarehe hii tumemaliza uzalishaji. Kutoka tarehe hii taratibu za kuhandle, kutoka taratibu hii kupakia kwenye meli na kuondoka. Taratibu wake ukoje kwa basi mlioagiza?
Mabasi tunayatengenezea China na components muhimu zinatoka mataifa tofauti tofauti kwa sababu tunatafuta ubora.
Yaani wala haina shida ya hivyo hizo vitu vyote hivyo. Mimi ninachouliza tu hizo process zote ni kwamba mwisho kabisa basi bwana basi lako hili hapa ni lini?
Kwa hiyo tunategemea
Alafu baada ya hapo wewe usafirishe kuja hapa ni lini?
mwezi wa 8 mwishoni itakuwa ndio yamekamilika utengenezaji, na mwezi wa 9 yatakuwa yanasafirishwa kuja hapa Dar es Salaam.
Na njia mtakayo operate ni njia gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sina hakika kwa sababu tayari kuna mazungumzo ambayo yako serikalini na jitihada zinaendelea, kwa hiyo sina la kusema kwa sasa.
Haya. Kuna mwenye maswali kwa hawa jamaa? Ndugu zangu waandishi wa habari. Ukweli ni kwamba mimi kwa hitimisho langu, UDART mnafeli kufanya hizi shughuli kwa wakati. Ninyi mna experience ya miaka 9 hapa barabarani. Kwa lugha nyepesi ni kwamba nyinyi ni wakongwe wa barabara.
Wanaofuata wote ni wageni. Ninyi mmeona kabisa Mheshimiwa Rais anaendelea kutanua miundombinu ya mabasi yaendayo kwa kasi. Hiyo ilikuwa ni fursa kubwa kwenu kuweza kutime hayo masoko ili muweze kujiimarisha kwenye usafiri wa mabasi yenu. Hawa Tanzania wanalia na huu usafiri kwa sasa. They are crying almost wote kabisa. Kwa nini? Kwa sababu uingiaji wake wenyewe, mtu mjamzito, sijui mlemavu, hawezi kuingia kwenye hilo basi kwa haraka. Hamna mabasi ya disabilities, hakuna mabasi ya VVIP. Mtu kama mimi mkuu wa mkoa nimeamua kwamba sasa nipande zangu basi na mimi nitaingilia dirishani, kwa sababu haya ni mabasi ya kila mmoja, lakini lazima ucategorize kwamba huyu ili ili ili, hakuna hizo huduma. Lakini siku hizi wenzenu wana hadi mabasi mle ndani ya huduma za vyoo. Leo tunakuwa mkoani kule vyoo viko mle ndani vya muda mfupi. Mabasi yenu hamna hata vyoo pia. Mtu amebanwa tumbo na haraka haraka atakwenda wapi kujisaidia? Hiyo ni vitu vya leo. Ukataji wa matiketi ulikuwa wa hovyo kabisa tangu mara ya kwanza. Leo tuko kwenye mitandao, watu wanakata kwenye masimu tu namna hii au kwenye kadi. Sasa ili bwana mkakae sawa. Ofisi yenu iko wapi?
Ipo Ubungo.
Ubungo sehemu
Ilipokuwa stendi ya mabasi zamani.
gani? Tunakwenda huko muda sio mrefu. Mtu meneja wa TANROADS yuko wapi? Tueleze progress za hapa, maana kuna foleni kubwa sana.
Lakini kushangaza wajawazito na wanafunzi na wazee sana hawapandii kwa watu wote, waga hawapandii kwenye jumuiya ya watu wote.
Twende hapo kwa mkandarasi. Bwana
Kuna mchakato ambao waenda kupandia kule, kuna sehemu yao kwenda kupandia. Kwa mjamzito, watoto wenye wazee sana waga wapandia.
wanapandia hapa.
Wanaenda kupandia kule kabla hajaja kupakia. Tunawapa kipaumbele kwanza.
Wanaotoka huku.
Ya, wanatokea huku wanaenda kwenye geti la kutokea. Tunaenda tunawapakizia nini ndio wakija hapa. Hata ukienda pale sasa utakuta wazee wamekaa pale, wenye watoto wajawazito wanakaa kule, hawabanani huku na watu wote. Kwa hiyo likipakia tunakuja kupakia hao kwa jumuiya yote.
Hebu muulize swali.
Mimi nina swali. Kutokana na changamoto ya watu kujazana
Sogea kwa hapa, sogea kwa hapa ili uonekane vizuri.
kutokana na changamoto ya watu kujazana kwenye vituo, kutokana na changamoto ya watu kwenye vituo, kumekuwa na tatizo la watu kuvunjika miguu, wengine viatu vyao kubaki vituoni. Mimi na swali moja. Kutokana na changamoto ya watu kuwa wanajazana hapa vituoni na magari kuja kwa kuchelewa, yanapokuja wanaingia kwa wingi sana, na kuna wakati mwingine magari yanaondoka yakiwa milango haijafungwa, watu wananing'inia na wengine wanaumia. Mimi nimeshuhudia kuna mtu alivunjika mguu hapa, akalia kuanzia hapa mpaka Kivukoni. Ninyi kama UDART ni namna gani mnawasaidia wale watu ambao viatu vyao vinabaki hapa vituoni, ambao wanavunjika, ambao wanapata ajali kwenye hivi vituo, mnafanyaje?
Kwanza kabisa mtu anayepata changamoto akiwa kwenye mradi, aidha kwa kuumia, anayepata changamoto akiwa ndani ya mradi, tuna watu wa huduma ya kwanza. Tuna watu wa huduma ya kwanza ambao wanawapa msaada mpaka hospitalini. Baada ya hapo mawasiliano yanafanyika kwenye familia yake, lakini kama ni shida kubwa ambayo imetokea akiwa ndani ya gari, magari yetu ni ana bima kubwa, kwa hiyo analazimika kulipwa na bima kama ameumia kwa kiwango ambacho kinahitaji gharama kubwa.
Sasa na mimi ngoja nikuulize, naomba ya mic. Mimi nataka nijue tu, umetuambia magari ambayo sasa hivi yako barabarani yako 60, si ndio? Kwa
Karibu 60.
Zaidi.
Almost 60.
almost 60, si ndivyo?
60.
Nilitaka nijue ili muweze kufanya kazi vizuri kabisa na kuondoa hizi kero, mnapaswa kuwa na mabasi mangapi na mangapi sasa hivi yameharibika, sawa? Na tatizo kubwa kwenye hayo magari ni nini?
Asante. Asante sana. Ili tuweze kufanya vizuri zaidi, mwanzoni ilikuwa inatakiwa tuwe na magari chini ya 300 ili tuende na fezi za fida kote, ambako sasa kuna baadhi ya fida hazifanyiki kazi, lakini zile zenye changamoto kubwa ya watu ambao wanahitaji huduma kubwa, tunatakiwa tuwe na mabasi sio chini ya 300.
Na hayo mabovu, changamoto kubwa ni nini?
Changamoto kubwa ni injini. Kwa bahati mbaya sana sisi tumekuwa wa kwanza kuanzisha huu mradi ambako hata supplier ama wenye kuweza kuuza vipuri ni wachache sana. Mfano leo hii hata hizi nani wiper ikiharibika mpaka tuagize nje, mfano injini na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kwamba supplier walioko hapa hawana vile vitu vingi ambavyo vinaweza kuhudumia haya mabasi ya Dragon.
Magari mliagiza wapi?
China.
Kama mliagiza China gari, kwa nini China mnashindwa kuagiza spare?
Ya China ndo kama hivyo, kama kuagiza kwa China maana yake aidha uagize kwa ndege au uagize kwa meli.
Tatizo ni nini? Si unaagiza tu. Kama inaagizwa nguo utashindwa kuagiza spare parts?
Tayari delayment lazima
Nguo za ndani zinaagizwa China, zingine tunanunua hapa hapa Tanzania. Kama nguo ya ndani unaweza kuagiza China, unashindwaje kuagiza spare parts?
inapobidi tunaagiza mkuu pale ambapo unakuta imeshindikana, hakuna supply ambayo inaweza kusupply hivyo vitu.
Commitment, brother, umeelewa?
Yeah, yes, ndio.
Hakuna commitment hii. Yaani hiyo issue kubwa hapo ni uwezo wa kuchangamkia fursa ndogo.
Kingine.